Niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Comrade Beno Malisa ambaye pia anawasalimia sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Yeye kwa nafasi yake ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi, na nyinyi kwa nafasi yenu wenye viti pamoja na kamati zenu, jukumu lenu mojawapo ni ulinzi na usalama kwenye mitaa yetu. Hapo vipi? Kwa hiyo anawasalimia sana kwa kazi hii leo ambayo mmekuja kuifanya, lakini anawapongeza kwa kuchaguliwa kila mmoja kwenye nafasi ambayo amechaguliwa. Hongereni sana. Na jambo la tatu, nianze kwa kusema leo hii mnakuja kuapishwa iwa kuwa rasmi kwenye nafasi ambazo kila mmoja amechaguliwa ili kwenda kutimiza wajibu wake, majukumu yake, ili kuitendea haki nafasi ambayo amechaguliwa na watu kwenye eneo husika la mtaa ambao wanaishi. Niwaombe, ukiona unachaguliwa na unaaminika, hata kuwa kiranja au monita ndani ya darasa, maana yake watu wanaamini juu yako kwa tabia na kila kitu unachokifanya kwenye eneo lako. Ukiona watu wanaamini hivyo kwa kuchagua, basi tenda haki na tendea haki nafasi uliyochaguliwa ili utimize majukumu yako kwa kumuongoza Mwenyezi Mungu na wewe kutimiza yale ambayo umeagizwa kwenda kuyafanya. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuko wenye viti, wako wajumbe wa serikali za mitaa. Leo hii mnakwenda kuanza kupambana ndani ya miaka 5 kuiletea maendeleo taifa letu, lakini kuleta maendeleo wilaya yetu ya Mbeya. Na nyinyi mko hapa kwa ajili ya Mbeya jiji. Niwaombe, kuna kazi nyingi za kufanya nje ya muongozo wa serikali za mitaa, lakini yale utakayofanya utayafanya kwa ajili ya maendeleo ya mtaa. Unaweza kukuta mwenyekiti na kamati yako mmekaa mnasubiri migogoro ya ndoa tu. Kuna ambao wanasubiri namna ya kwenda kuandanisha ndoa za watu tu, na kuna mwingine anangojea kuja agonge muhuri kwa ajili ya mirathi tu, kwa sababu anajua hapo kuna dau la kupata. Kuna mwingine anasubiria kwenda kuuza viwanja vya watu tu. Hayo nayataja ni sehemu ya majukumu. Kila jukumu litalokuja kwako ni la kwako, kwa sababu kwenye mtaa wewe ndio serikali na wajumbe wako. Lakini waliokuchagua wanaamini wewe utawafanyia haki kila mmoja, kwa sababu umeteuliwa kukaa pale. Basi timiza wajibu wako ili kuhakikishia wananchi wako baada ya miaka 5 wanakurudisha ili kuwasaidia kwa ajili ya maendeleo yao. Na maendeleo yanatajwa, usifikirie elimu peke yake, usifikirie afya peke yake, pamoja na kujua kila anayeishi kwenye mtaa wako ni nani, anayeingia na kutoka ni nani. Ulinzi na usalama kwenye mtaa wako uwe salama. Kunatakiwa kuwa na sungusungu, ulinzi shirikishi. Hayo ndio majukumu ya serikali ya mtaa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimesema niwaambie haya kwa sababu ni sehemu ambayo wanasheria atayakumbusha, lakini ni wajibu wenu, kwa sababu nyinyi mnamsaidia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi kwenye wilaya nzima.